Hii ni news update ya Stein TV. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Wafanyabiashara wa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wameeleza suala zima la mgomo unaodaiwa kufanywa na wao, huku wakieleza kuwa kuna changamoto kubwa ya utitiri wa kodi inayoathiri, hivyo kuiomba serikali kutatua changamoto hiyo. Aidha, baadhi ya wajasiriamali wanaonufaika moja kwa moja na soko hilo wameeleza kuathiriwa na hali inayoendelea kwa hivi sasa, wakiiomba serikali kukaa meza moja na wafanyabiashara ili kutafuta suluhu ya kudumu ya hali hiyo inayotajwa kuelekea kuwa tatizo. Na hawa ni baadhi ya wajasiriamali waliopata nafasi ya kuzungumza na kipaza cha Stein TV.
Wafanya biashara wa Kariakoo, mgomo huu umesababishwa na TRA ambao wamekata VAT. Labda umetoa mzigo nje, unapofikisha hapa si lazima uuze, halafu kuna nini? Baada ya kulipa kodi lazima upewe VAT. Ile VAT imekatwa bila taarifa yoyote. Ndio sasa unajikuta hata ukifungua utakwenda kuuza nini? Unajikuta huna VAT, unauzaje?
Kwanza hawa watu wa TRA ni watu ambao kidogo wanakuwa wanatusumbua sana, kwa sababu leo mimi naweza nikamuuzia mteja wangu kitu cha 100,000, lakini baadaye mteja wangu anatoka dukani anakuja anakamatwa, anaonyesha ile risiti, anakuja anaambiwa bwana, hiyo risiti sio sahihi. Lakini kitu ambacho mimi niliyomuuzia yule mtu ni kitu cha laki ngapi? 100,000. Pia kodi pia zilizoko zimekuwa zimeongezeka, ni nyingi sana. Na changamoto nyingine ni masuala ya kodi. Kodi zimekuwa nyingi mno, ambao ukija ukiangalia sasa, mtu unaweza ukatoa mzigo hata nje ya nchi mpaka unaufikisha hapa, makato yake unakuta huna faida yoyote.
Ishu ya mgomo wa wafanyabiashara mimi inaniathiri sehemu kubwa sana, kwa maana ya kwamba sisi asilimia kubwa ya pikipiki za Kariakoo tunabeba bidhaa kutoka madukani. Sasa endapo madukani watakuwa wamefunga, sisi kwa ujumla imetuathiri katika sehemu kubwa sana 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 sana, yaani sio jambo la kuuliza, kwa sababu sisi bidhaa nyingi sisi kutoka madukani ndo tuna supply kutoka kwenda kwa wateja. Kuna baadhi ya wateja wanapiga simu, wanatuma oda madukani, tunabeba tunapeleka. Kwa hiyo sasa kama kutakuwa kumefungwa kwa hali kama hii, sisi imetuathiri katika. Mimi kwa ushauri serikali kwa upande wao, kwa nafasi yao, kwa cheo chao, wajaribu kukaa na wafanyabiashara, hata vikao, hata viwe viwili, vitatu, vinne, wawasikilize wafanyabiashara nini wanataka, kwa sababu mgomo huu sio wafanyabiashara tu, sio swala la mapato tu la serikalini. Mgomo huu unaathiri watu sehemu kubwa sana.
Pengine maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo kwenye upande wa comments. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.